Wanafunzi watano waliokufa maji wametambuliwa miili yao na wanawao mchana wa leo. Wimbi la huzuni likiendelea kutanda katika shule ya msingi ya Arap Moi, kaunti ya Uasin Gishu. Viongozi kutoka matabaka mbalimbali wametuma risala zao za rambirambi kwa waathiriwa.
Wazazi kutoka shule ya msingi ya Arap Moi wamelalamika kuongezwa chumvi kwenye kidonda baada ya kukatazwa kuingia shuleni kuona wanao. Hii ni baada ya vifo vya wanafunzi watano kutukia walipokuwa ziarani mjini Eldoret.
Jana tukasikia hii maneno ili imeharibika, tukakuja mpaka saa 8 tumelala, hatujui mtoto ako wapi. Mpaka saa hii wanatufungia gate. Hii ni haki yetu kweli? Serikali watulipii school fees, hawatulipii chochote. Saa hii wanatufungia kiriket kungo and what circumstances? Na MP ako hapa. MP kuna mtu amelipiwa school fees na MP hapa? Kuna.
Tension iko juu sana, wazazi wanatamani sana kuona wanafunzi, kuna yani wanajisumbua sana kwa moyo, kwa sababu hata jana usiku wakati tulipata information, kwa sababu tulipata information jana usiku, watu wako wanalala, watu wako wanafanya nini, na walikuwa wanatamani ifike leo asubuhi angalau waweze kukutana na wale wanafunzi ambao wako shuleni. Mpaka saa hizi tunataka tu tujue clearly mambo iko namna gani.
Watano hawa waliokuwa wanatarajiwa kuanzia mtihani wao wa kitaifa wa KCPE hapo kesho walikufa maji kufuatia kuzama kwenye bwawa walokuwa wakijivinjari mwendo wa saa 11 jioni hivi.
Wakati nilikuwa nimeshasavia wale walimu sita wenye walikuwa wanatakana kukula, baadaye tunasikia nduru hadi watoto wengine wamezama na boat kwa maji. Tuliacha hiyo chakula tukakimbia, kuja kupata kweli, tukapata watoto wamefungua boat na wameingia nayo kwa maji na wamezama. So tulijaribu kuokoa, tukatoa wote, but baadaye tukarudi tukasikia wengine wameaga.
Huzuni isiyo kifani ikiendelea kutanda shuleni humo, viongozi kutoka hadhi mbalimbali wametuma risala za rambirambi kwa aila na waathiriwa husika, wakiongozwa na waziri wa elimu Ezekiel Machogu na waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki. Wametangaza kuanza kwa uchunguzi wa mkasa wa boti hiyo. Ni mwanafunzi mmoja tu wa gredi ya 6 aliyeponea chupuchupu. Hali kadhalika walimu, wazazi na walezi wameshauriwa kuepuka kuwaweka wanafunzi katika mazingira hatari, hususan katika kipindi hiki cha mitihani ya kitaifa. Ruga Ival, Look Up TV.
Naam, hapa Look Up tunawapa